Tumesikia hapa utekelezaji wa miradi hii. Tumemsikia hapa mbunge wa jimbo hili akizungumza mambo mengi. Kwanza ni pongezi, lakini pili akisisitiza ile miradi ambayo imetangulia, wakandarasi wamekuwa wakilegalega, miradi ambayo ilipaswa kutekelezwa ifikapo mwezi Februari. Lakini taarifa ni kwamba mpaka leo mkandarasi bado yuko asilimia 37, na kwa tarehe ya leo alikuwa anapaswa kuwa zaidi ya asilimia 85, lakini mpaka leo asilimia 37. Maelekezo yangu kwa mtendaji mkuu wa TARURA na katibu mkuu, mkandarasi huyu asiruhusiwe kufanya kazi yoyote chini ya TARURA kuanzia sasa mpaka akamilishe mradi huu tunaokusudia. Nendeni mkafanye tathmini, mniletee taarifa mara moja. Mkandarasi huyu na wengine ambao hawajakamilisha miradi hii ambayo ilipaswa ikamilike mwezi Februari wasiruhusiwe kupewa kazi yoyote, hata kazi ya shilingi 500 wasiruhusiwe kupewa. Hatuwezi kuwa na watu ambao hawawezi kuona fikra za rais wetu. Anatafuta fedha, analeta fedha na watu bado wanakuwa goigoi. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Hasa maelekezo yangu, mkandarasi huyu na wengine wa aina hii wasiruhusiwe kupewa kazi kokote ndani ya TARURA, kokote. Nadhani nimeeleweka vizuri, Sefu. Na ninaomba mniletee tathmini ya maeneo mengine yote ambapo miradi ilipaswa by Februari iwe imekamilika, maeneo yote. Kwa hiyo asipewe kazi yoyote katika nchi hii, ndio maelekezo yangu. Haiwezekani, haiwezekani. Bilioni 24 zimetolewa, rais wetu amekwenda kutafuta fedha hizi, alafu wapo Watanzania wanatuvuta shati. Haiwezekani. Iwe ni kampuni ya Kitanzania, iwe ni kampuni ya wageni, wasiruhusiwe kupewa kazi kuanzia sasa mpaka miradi yote iwe imekamilika kuanzia sasa. Hayo ni maelekezo yangu.